Lord this evening. Glory be to God. Hallelujah. Yaani ninamaanisha Yesu huyu ambaye tangu Januari kuna watu wengine walipigwa risasi, wengine waling'atwa na mbwa, wengine waliaibika, wengine walisutwa, lakini sisi tumefika hapa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe, tukiwa wazima. Unajua kuna mambo mengine yanaweza kukutokea. Unajua watu wanatokewa na vitu vikubwa, na ukubwa wa kitu unategemeana na mtu ambaye kimemtokea. Hivi umewahi kukutana na mtu akakuchapa kibao, alafu baadaye akakuangalia usoni akasema, samahani, nimekufananisha? Hilo nalo ni jaribu na halikutokea sisi mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya sijui ni kwa nini mimi nikiongea na watu wanacheka, na wakati naongea vitu tu vya kawaida, lakini jioni ya leo nimepanga kuongea na nyie kuhusu mwangaza wa Yesu. Mwangaza ni kitu gani? Mwangaza ni nuru. Inategemeana imekumulikia wewe ukiwa wapi, kwa sababu kila mtu alikutwa na Yesu alikokuwa, kwa sababu tuna mila na desturi tofauti, lakini nuru ya ukombozi wa Yesu inatukusanya sisi wote kama familia moja na kutupa njia ya kwenda mbinguni. Haleluya! Kuna sehemu nilisikia huko, sitaki kutaja mkoa, isije kama ni mkoani kwenu mkanikasirikia, eti huko hata watoto wakifundishwa mafungu wanafundishwa mafungu yale ya jeshi lilipoondoka lilikuwa na watu mia ngapi? Watoto wote wanajua 300. Walizunguka ngome kwa siku ngapi? Watoto hivi ngome ilizungukwa kwa siku ngapi? Watoto wanajua. Na kamanda wa jeshi alikuwa akiitwa nani? Watoto wote wanaitikia Gideon, kwa sababu inasemekana eti wao walikuwa ni watu wa vita, wanapenda, ni watu wa vita. Kwa hiyo hata mafungu wanaofundisha watoto inasemekana, mimi sina uhakika, ni ya kivita vita. Lakini nikasikia sehemu nyingine, si mbali na hapa, ng'ambo tu hapa, kwamba huko amani, na hata watu wanavyohubiri mafungu ni ya upole, wanatoa mafungu ya upole. Na hata askari, nasikia hata askari anaweza kumkuta mtu anafanya kitu kaambia, we nishakuona, wai polisi nitakukuta, tangulia, kwa upole. Na hata wanapokuwa wanatoa mafungu ni taratibu. Akatoka Galilaya akavuka mpaka Kapernaumu, huko akawakuta, akawaeleza taratibu. Ukiongea kwa nguvu sana unakuwa wapi raha. Na hata baada ya mahubiri kufanyika, wito ukitolewa, sikia, nadhani wote mshaelewa. Yesu alikuja akafa ili tuende mbinguni, kama basi mwampokea pita mbele. Kwa nini kusukumana mbinguni uende wewe alafu iwe shida mbele? Kama kweli wampenda mbele, kama wataka kula matunda ya mbinguni mbele. Sasa imagine watu hao walipokuwa wapole, wapate mwanga wa Yesu. Mwanga wa Yesu ingie moyoni, wataimbaje? Wataimba vipi? Marehemu babangu alikuwa anapenda sana huu wimbo, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni. Nikikosea kitu mtanisamehe. Mlimani pana mwanga, mwanga wa jua zuri, bondeni na baharini, jua tukufu liko. Mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, hapo pana mwangaza.
Hata nyumba ya juu iliyopambwa vizuri katika fahari yake, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu,